Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ila to be honest, kwa sasa hivi hamna kitu kigumu kama kufanya sajili kama timu yako ikiwa katika nafasi nzuri au ikiwa katika stable situation kama hivi. Inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna wachezaji ambao inabidi uache na kuna wachezaji ambao inabidi uongeze. Ukiniuliza mimi, kwa Yanga sioni kama wana sababu ya kuongeza wachezaji zaidi ya wanne. Yaani wakienda maximum 4. Wakienda.
Of course ukiongeza utaacha hao wanne. Kuna nafasi
Yes, of course kuna wanne utaacha na unaweza kuongeza.
hawa kuwaacha. Nkane yupo.
Nkane yupo ambaye alikuwa yuko injury, saizi nadhani ameanza mazoezi.
Amerudi. Amondo?
Mbondo
Ambundo yupo,
Amondo yupo.
yupo of course.
Ngushi amerudi.
Ngushi, mnaonaje nafasi za vijana? Ndio imefika ule wakati wenyewe waombe kuondoka ama watoke kwa mkopo ama watakwenda kupambana kwa hali halisi.
Possibility, unajua kuna kitu kimoja. Nilikuwa najaribu kuelewa project ambayo ilifanya Yanga ikakusanya hawa wachezaji. Najaribu kuielewa kwa sababu nasema najaribu kuielewa kwa sababu na sio najaribu, naielewa kwa sababu ni kitu ambacho nilipata explanation yake ya kwa nini.
Okay.
Umenielewa? Explanation yake ni kwamba wamekusanya wachezaji vijana wenye umri mdogo ambao wameonekana kuwa na potential. Sio kwa ajili ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi sasa.
Of course walikuwa sahihi.
Yes, sio moja kwa moja kuingia, lakini wanachokiamini wao ni kwamba kupata muda wa kutrain na ile timu ambayo wao huenda labda wanakosa nafasi au wanagombea nafasi, lakini kuwa trained chini ya Nabi mwenyewe na facilities za pale zinawa develop.
Walikuwa sahihi kabisa.
Katika soka tunasema dakika 90 za mchezaji kucheza mechi ni sehemu ndogo sana ya maendeleo ya mchezaji. Sehemu kubwa inakuwa ni kwenye training ground. Ratiba yako ikoje kwenye masuala ya mazoezi, uko attended na watu wenye high level kiasi gani kwenye masuala ya kuandaa wachezaji, kuwa train, una train katika under facilities zipi, una train under technical bench ya namna gani na vitu kama hivyo, ndio ambavyo wao wanaamini vina develop wachezaji. Na ndio sababu hata maombi mengi ya wachezaji hao kwa mkopo walivyokuja kwenye Januari hii yalikataliwa na club, kwa sababu wanaamini wachezaji hao hao sehemu ukiwatoa kwenda kwenye hivyo vilabu vingine, the training facility, the technical bench ya sehemu hizo ambazo watakuwa wanaenda kutrain inaweza isikidhi development ambayo wao wanahitaji.
Ndio. Wanahitaji.
Kwa hiyo mashabiki tunatamani kuwaona hawa wachezaji wakicheza sasa hivi, lakini in real sense ule ulikuwa sio mpango wa sasa wa club yao, yani kwamba wachezaji wale kucheza sasa, lakini kama utaonyesha development kwa wakati huu na ukapata opportunity yako, grab it, cheza, it's fine with them.
Sasa inavyoonekana ule mpango ulikwenda kubadilisha gia angani.
Eh,
Ukaona sasa tunataka big results now. Tunataka wachezaji wenye quality kubwa, tuko kwenye michuano ya kimataifa
yeah, yeah.
Yeah.
ambao watatufikisha sehemu, si ndio maana yake?
Mm, yeah, ni kweli kabisa.
Sasa una deal vipi na hao wengine? Hatuna michuano mingi unajua.
Yeah, ni kweli.
Mashindano hayako mengi.
Kwangu mimi nachojua, ili mchezaji ile the best yake ipatikane, anatakiwa kuwa anapata muda wa kucheza mara kwa mara, kwa sababu zile mechi ndo mechi za ushindani ndo zinaleta ubora wake, zinampa experience, vitu anaanza kuviona vya kawaida sana. Sasa kama mchezaji, yes, unapata mshahara mkubwa, upo kwenye miundombinu mizuri ya kutrain na nini, unakula vizuri, lakini haupati ile regular time, muda wa mara kwa mara kuwa unacheza, pia na yenyewe inakuwa inakurudisha nyuma. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wana sacrifice, wanaachana na vilabu vikubwa, wanakwenda huku chini ili kupata muda wa kucheza. Lakini I'm sure kama mchezaji yoyote pale Yanga unaona hapati nafasi ya kucheza, basi kiwango chake kiko chini au ni uzembe, kwa sababu Nabi ametoa room ya kila mtu kuparticipate, kuonekana.
Ndio.
Unaona Ngushi alikuwa nje kwa muda mrefu, alivyorejea alipata nafasi, alicheza. Nadhani ilikuwa ni mechi ya FA, alipata nafasi, alicheza,
FA alicheza, lakini pia Mapinduzi alicheza.
yeah, alirejea. Kwa hiyo
Kwa hiyo
Mapinduzi alicheza kwenye new position.
leo unapewa nafasi leo, Muda anapata nafasi, Sure Boy anapata nafasi, Clement Mzize anapata nafasi.
unapewa nafasi ya kucheza.
Sasa ni wewe jinsi gani ambavyo una perform kumwaminisha mwalimu au anakupa nafasi ya mara kwa mara. Kama mimi nakupa nafasi ni mwalimu, afu haunipi kile nachokihitaji, means uko chini ya matakwa yangu.
Lakini unajua, trust me, kuna kitu kimoja. Umeona hii project jinsi ilivyo na hivi vilabu jinsi vilivyo, vinakupa muda mchache sana wa kuona kitu kwenye hiyo sehemu ambayo wao wamekuweka. Kwa mfano, umeona Yusuf Athmani amekuwa Yanga kwa muda gani?
Muda mrefu kidogo, miaka 2 nadhani.
Yeah, anda ile ile falsafa ya wao kwamba Ukienda kwenye timu nyingine maybe training facilities na vitu vingine labda vinaweza visiwe sawa na vitu kama hivyo. Leo yuko kwa mkopo Coastal Union. Umeelewa? Ukisha klabu ikishakubali kukutoa wewe kwa mkopo, ili kurejea lazima kuna impact wewe unaionyesha kutokea kwenye hiyo klabu uliyoenda kwa mkopo. Kama hakuna impact unaionyesha kutokea huko ulikokuwa kwa mkopo, kurudi tena kwenye hivi vilabu ni ngumu. Mkataba wako utakapoisha na masuala yako wewe na wao yatakuwa yameishia. Nataka kujaribu kuona ni mchezaji gani ambaye alikuwepo kwa mkopo kwenye sehemu akafanyiwa contract extension baada ya kuisha.
Akarudi.
I think labda ni Duchu. Duchu sidhani, sina hakika kama naye amefanya contract extension, lakini ni moja kati ya watu ambao najua Simba bado wanamtazamia, kwa sababu baada ya wao kumsajili wakamtoka mkopo akaenda Geita, akatoka Geita sasa hivi yuko Mtibwa kwa mkopo.
Josh akiwa na Mtibwa Sugar.
Umeelewa? Kwa possible mwishoni mwa msimu, na Duchu alisaini miaka 3 nadhani.
Okay.
Unaweza kaa ni labda msimu wake wa mwisho unaenda, kwa sababu kuna msimu ambao alitumikia Simba pale pale akamaliza kupata nafasi sana kucheza akaenda kwa mkopo.
Kwa hiyo vijana it's either wapambane ama watafute njia sasa ya kwenda kutafuta nafasi ya kucheza.
Aya.
Tanzania na odds ngapi?
Tatu.
Saa 3 hiyo mnaiachaje?
Kama ulikuwa ufahamu kwa nini mchezo umepelekwa huko bwana, na Mboli nafanyia matengenezo. Kwa hivyo wameenda mbali, sijui kwa nini.
Ila wameenda mbali nao.
Misri.
Magogo alizungumza ni sababu za kiufundi pia. Sababu waliprefer Zambia, wakaprefer Malawi, lakini wakaamua kuipeleka kule Misri.
Sababu za kiufundi wakapeleka Misri.
Na ndio maana unaona ukiachana na msafara wa wachezaji wamepeleka watu wengine sasa, kamati za ufundi na nini, watu 21.
Bwana, kuna jambo nataka kwenda kutufanya kule
Yani kule wamepania kweli kweli.
Au na sisi mechi tupeleke Zanzibar hii.
Zanzibar.
Na sisi tupeleke mechi Zanzibar ni?
Bana, sasa meneja kijana ananiambia kwamba nilikuambia yule Musonda anafunga hadi na kope.
Walter huyo.
Anaambia umeamini sasa, yule Musonda nilikuwa naye pale Kitwe Zambia, ni bonge moja la striker.
Walter.
Shukran kwa jicho la CEO Ntime.
Walter alikuwa naye.
Ni mimi meneja kijana kutoka Mbezi Msakuzi. Meneja kijana bwana anafunga mpaka na kope yule Musonda.
Hello.
Alafu anaambia mwambie Hans hapo huyo Mayele hawezi kukaa benchi kamwe. Yaani mpaka yeye atake tu.
Kiwango kikishuka
Mpaka nani atake?
Yaani yeye Mayele amue kwamba leo sasa
Mayele.
Mayele atake.
bana profesa leo sijisikii.
Mimi si nilimuuliza Hansi hapa, Hansi akasema ndio kwamba anaweza kukaa. Sasa timu yao wanakujibu.
Unajua to be honest, kwa fomu ambayo yuko nayo Kennedy, licha kwamba anafanya vizuri kutokea pembeni, lakini Kennedy is a striker. Kwa hiyo kama atafanya vizuri, kama ataendelea kufanya vizuri, kuna wakati unajua last season kuna mechi kadhaa ambazo Mayele kacheza akiwa injury, Ni kwa sababu alikuwa analazimika hivyo, hakuwa na mshambuliaji wa maana ambaye ni replacement yake. Lakini kwa hichi ambacho atakuwa anaendelea kukionyesha sasa hivi Kennedy, utafika wakati ambao anaweza akasema okay, labda pumzika bwana Fiston kidogo. Japokuwa
Sasa inaweza ikawa pembeni kumemsuit vizuri, asirudi huko katikati, inawezekana.
alafu mashabiki wana tabia moja, unajua. Kikosi kinapotoka pale na mabadiliko wanakuangalia na kusupport, wanasubiri matokeo yaende tofauti. Kuna watu ukiwaweka nje, mara ya kwanza kati anawekwa nje Azizi, kulikuwa na minong'ono ya chini chini kwamba hebu ngoja tuone, alafu mambo yalivyoenda vizuri, sasa hizi watu wakiona listi kitoka Azizi yuko nje hawashtuki tena. Wanaona okay, huyu ishakuwa hivi na hivi.
Umenikumbusha kipindi kile bwana, wacheze wote wawili.
Wacheze wote wawili. Kabisa, may the best player play. Yaani atakayekuwa kwenye form nzuri ndio acheze, sio lazima acheze wote wawili.
Yeah.
Kwa hata sasa hivi ilipofikia ndio hivyo hivyo itakavyokuja kuwa.
Na uzuri wa Mayele, kwa nini anaweza sky bench? Anajitambua. Yani anajitambua.
Ni mtu ambaye ana hiyo hamasa.
Yani anahitaji ku show up kila mechi.
Sawa.
Lakini tumesema in case kiwango kikishuka, ana uwezo wa kukaa benchi mwingine akacheza.